Tumefanya mambo mengi, lakini pamoja na mambo hayo sasa tunaelekea kwenye uchaguzi mkuu. Na wakati tunaelekea kwenye uchaguzi mkuu, niwaombe sana katika kipindi hiki tushikamane sana. Tushikamane sana, hasa sisi kwenye viongozi wa chama. Tushikamane, tusikubali kugawanyika. Kusiwe na mgawanyiko wowote ambao tutaukubali katika kipindi hiki ambako tunaelekea uchaguzi mkuu. Tuwe wamoja, tutiane moyo kwenye mambo yote magumu ambayo tunayapitia. Tunafahamu fika kwamba tunafanya siasa kwenye mazingira magumu, hasa sisi wa vyama vya upinzani, lakini tuendelee kutiana moyo kuona ni namna gani ambavyo tunaweza kufika ili tuweze kusonga mbele tukiwa na matumaini makuu katika uchaguzi huu. Lakini pia nichukue fursa hii kuwashukuru madiwani wote katika manispaa ya Tabora ambapo tumekuwa tukishirikiana nao kwa namna moja ama nyingine katika maeneo yao, na tumeweza kuona changamoto nyingi ambazo tumeweza kusaidiana tukishirikiana pamoja. Lakini pia ni washukuru pia viongozi wengine wa halmashauri kwa juhudi na mshikamano mkubwa ambao tumekuwa nao mpaka tumeweza kufikia hapa tulipofika. Lakini pia ningependa kutoa rai kwa vyombo vya ulinzi na usalama, hasa jeshi la polisi, katika kipindi hiki ambacho tunaelekea uchaguzi mkuu. Hebu tujitahidi wasimamie haki kama ambavyo wenyewe siku zote wamekuwa wakisema, wasitubague, wasione hawa watawala na sisi wa upinzani basi wakaona sisi wa upinzani hatuna haki kama ambavyo watu wengine walivyo. Kwa hiyo tungeomba sana wafahamu kwamba sisi sote ni watoto wa mama Tanzania. Kwa maana hiyo sisi sote ni watoto wa mama mmoja. Kwa hiyo watushike. Lakini pia niseme kwa kauli yao ambayo walikuwa wameitoa kwamba hawataki kutumia mabomu wala hawataki kutumia virungu katika uchaguzi huu. Basi ningesisitiza tu kwamba wafuate kauli yao hiyo kwamba hawatatumia mabomu wala hawatatumia virungu kwa ajili ya kutuliza fujo ama kufanya kwa watu wengine ambao wanadhani kwamba hawastahili. Naomba sana wasimamie kauli yao hiyo. Lakini kwa sisi viongozi bila kujali vyama vyetu vya kisiasa, kwa sisi viongozi bila kujali vyama vyetu vya kisiasa, ninawasihi sana na nawasihi wafuasi wa vyama hivi tutii sheria, kanuni na taratibu katika uchaguzi huu, ili mshindi halali atakayepatikana basi apewe haki yake. Mwisho kabisa, ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kuniwezesha, kunipa baraka. Pia niwashukuru viongozi wa dini zote katika mkoa wa Tabora. Wamenipa ushirikiano mzuri wakati wote. Tumekuwa tukifanya nao dua, sala mbalimbali na maombi kwa ajili ya nchi yetu, lakini kwa ajili yetu sisi ambao tunaongoza. Tumeweza kuwa pamoja, lakini pia wameendelea kututia moyo na tumeendelea kufanya yale ambayo yanampendeza Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu, kama tunavyofahamu, janga la corona liliingia katika nchi yetu na limekuwepo, na hata sasa tunapozungumza tuendelee kufuata maelekezo ya wataalamu wetu wa afya. Tuendelee kuwalinda wale tunaowapenda. Tuendelee kutumia vifaa ambavyo tunatakiwa kuvitumia kipindi hiki ambacho tuna gonjwa hili la corona. Lakini na ndio sababu mimi kama mbunge katika mkoa huu wa Tabora, leo na mimi nimesema nifanye kwa vitendo. Nimeweza kuleta ndoo ambazo zitasaidia katika zoezi zima la watu kunawa mikono, lakini pia nimeleta barakoa katika manispaa hii ya Tabora ambazo barakoa hizi watazipeleka kwenye maeneo ya mikusanyiko, na hasa hasa nimetamani sana wapewe watu wale watu wazima, kwa maana ya wazee, lakini pia na wale ambao hawajiwezi, waweze kuwapatia hizi barakoa ili wanapokuwa wanakwenda kwenye shughuli zao za kujitafutia riziki angalau waweze kuwa wanazivaa na kujikinga. Barakoa hizi zinafulika, kwa hiyo ukizifua zinafulika na zinakauka, unazipiga pasi na unaendelea kuvaa siku hadi siku, sio zile barakoa ambazo unavaa na kutupa. Kwa hiyo niwaombe sana viongozi wangu, viongozi wenzangu, na niwasihi muweze kuzifikisha Mahala zinapohusika, lakini hata ndoo pia muweze kuzipeleka kwenye maeneo ambayo tunaona kwamba ni maeneo watu wengi wanakuwa wanapita, ikiwepo masokoni, lakini pia kwenye hospitali, stendi za mabasi ambapo kunakuwa kuna watu wengi ambao wanafanya hayo. Pia sijataka niondoke mikono mitupu, nikasema tunapoelekea kwenye uchaguzi sasa nilete vifaa vya uenezi ili vifaa hivi viweze kusaidia kwenye majimbo yetu yote 12. Kwa hiyo vifaa vya uenezi ni pamoja na bendera, vifaa vya uenezi ni pamoja na kadi, vifaa vya uenezi pamoja na bendera nimeleta pamoja na kadi, lakini pia kadi hapa. Pamoja na lakini pia kama tunavyofahamu uchaguzi ni uchaguzi tu, na uongozi wetu, viongozi wetu wa mkoa watakuwa na kazi ngumu katika kipindi hiki. Kwa hiyo watakuwa wanafanya kazi nyingi, kazi kubwa za ku printi makaratasi za dokumenti mbalimbali. Kwa hiyo nikasema ni lazima pia niweze kuwasaidia mashine hii, ambayo hii mashine unaweza ukaprint na wakati huo huo ukatoa copy, ambayo tayari nimesha refill kila kitu. Nadhani Mheshimiwa Katibu wa Mkoa na Mheshimiwa viongozi wenzangu wa mkoa utawasaidia hata wakina mama wenzangu wa baraza la wanawake pale wanapokuwa na mahitaji na kutoa taarifa zao, basi naomba muwasaidie na wao ili na wao waweze kutekeleza majukumu yao mpaka hapo na mimi nitakapoweza kuwaletea ya kwao na wao waweze kufanya vizuri. Nimeleta bendera kwa kila jimbo, utawasaidia ili tunapoanza kipyenge kikilia, basi tunaanza tukiwa sawa sawa. Tunaingia kwenye uchaguzi na nitaingia na mimi kwenye kinyang'anyiro cha uchaguzi wa mwaka huu. Kwa hiyo tuombeane inshallah, kwa sababu kuna taratibu kwenye chama chetu, tunazo taratibu zetu, lakini niwaombe sana pamoja na taratibu zinazotakiwa kufanyika, basi tukimaliza tuendelee kuwa wamoja bila kugombana. Na niwashukuru sana viongozi wangu wa chama. Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe amekuwa ni kiongozi ambaye ametuongoza vizuri mpaka tumefika hapa tulipofika, bila kumsahau katibu mkuu wa chama pamoja na manaibu makatibu wakuu wote. Lakini pia kipekee nimshukuru sana mwenyekiti wangu wa Baraza la Wanawake Chadema Taifa, Mheshimiwa Halima James Mdee. Yeye ni mwenyekiti wangu sasa kwa kipindi cha pili nafanya naye kazi, mimi nikiwa makamu wake. Nimejifunza mengi sana na mimi naendelea kumuombea Mwenyezi Mungu aendelee kumtia nguvu, aendelee kututia ujasiri sisi wanawake wote ambao tuna ndoto za kufika mahali ambako tunataka kufika. Kwa hiyo mimi niendelee kuwasihi na kuwaomba wakina mama wenzangu wote, uchaguzi ndio huu, tuingie twende tukapate 50 kwa 50 ambazo tunazitarajia, na 50 kwa 50 ndio tunaanza nazo kuanzia uchaguzi huu. Nafasi zote za maamuzi na sisi sasa tuingieni na sisi twende tukaone tunafanya nini katika haya majukumu.
Kuanzia amekuwa mbunge, amekuwa akitupa ushirikiano mzuri miaka yote Baraza la Wanawake. Amekuwa akilisaidia baraza kuweza kufanya shughuli zake. Amekuwa akisaidia ofisi za Baraza la Wanawake kufanya majukumu yake na kufika katika majimbo mbalimbali ya mkoa huu ili kuwahamasisha wanawake waweze kuingia kwenye siasa, waweze kushiriki siasa, waweze kukiamini chama chetu na waweze kukipigia kura. Kwa hiyo binafsi kama mwenyekiti wa BAWACHA mkoa wa Tabora, nina kila sababu ya kumshukuru sana Mheshimiwa mbunge wa mkoa wetu Hawa Mwaifunga kwa kazi kubwa ambayo ameifanya tangia amekuwa mbunge, lakini hata kwa kazi kubwa ambayo ameifanya leo, ameleta heshima kwa wanawake, kuonesha kwamba wanawake wakipewa nafasi wanaweza kufanya mambo makubwa, na kupitia yeye pia ameweza kuhamasisha wanawake wengi watagombea majimbo mwaka huu, wanawake wengi watagombea udiwani, wanawake wengi watagombea viti maalum, na tunahakika kwamba mkoa huu kupitia hamasa aliyotupa Mheshimiwa mbunge tutakuwa na wabunge wengi wanawake na madiwani wengi wanawake kuliko mikoa mingine yoyote.